Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Leo ni siku fulani kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Of course tupo msibani hapa, watu wanalia na kuna baadhi ya wasanii ambao kidogo ningetamani nizungumze nao mawili matatu machache kuhusiana na shule ambayo ipo. Habari ya kwako?
Nzuri.
Salama upo?
Wa kutosha.
Muda mrefu kidogo unakuwa huonekani, labda issue ni nini kwanza?
Hapana, mimi nipo, sema hatukutani tu.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na kitu ambacho kimetukusanyisha hapa kwa siku ya leo. Hapa ni msibani, of course kuna watu wengi, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamejitokeza. Ukizingatia wengi ni kama waigizaji. Labda tunaizungumziaje kwanza kwa machache kabla ya kuelezea msiba wenyewe?
Lazima wengi tuwe waigizaji kwa sababu aliofikwa na msiba au aliopatwa na msiba ni mwigizaji mwenzetu. Kwa hiyo sasa watu wa music nao wapo, lakini si kama tulivyotarajia. Yaani tulizani labda watu wa music ndio watatufunika sisi, lakini tumejikuta si waigizaji ndio tumekuwa wengi, na kama huu msiba yani unatuhusu sisi waigizaji, ndio maana tupo wengi. Aliofikwa na msiba ni ndugu yetu anayeitwa Kilozo almaarufu Mr. Pito. Kwanza hapo kabla taarifa za msiba hazijaja, tulipata taarifa kwa babu yake amewekwa ICU, amezidiwa. Kwa hiyo tukaenda kumuona hospitalini, lakini hapo jana alfajiri tukapata taarifa kuwa ametuacha. Jamani, msiba ni wa wote. Na ugonjwa uliokuwa ukimsumbua kwamba alikuwa anasikia mwili kuwaka moto, maana moto ulikuwa unatokea kwenye miguu unapanda hadi moyoni, ukasababisha pressure, na hivyo ndio walivyotangaza kwenye umati wa watu kama hotuba wa marehemu. Sasa hatujui wa familia labda kama kuna kitu amekiacha au vipi.
Aha, yes, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Watu fulani hivi kabisa ambao wapo mbele ya skrini ya kamera zetu, nipo na Mariam lakini pia nipo na Chocolate. Waigizaji wawili ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Twende na Chocolate. Habari za msiba labda ulizipokeaje?
Habari za msiba nilipigiwa simu kaniambia kwamba Kilozo babake amefariki. Kwanza mimi taarifa zake nilizijua jana. Nilikuwa sina taarifa pia kama anauguza au babu yake ni mgonjwa, nilikuwa sijui. Yaani nimekuja kupata tu taarifa za msiba na tayari nimeambiwa jana jioni kwamba na wanazika leo. Umeona? Kwa hiyo kiukweli mimi hata taarifa za magonjwa pia nilikuwa sifahamu.
Ni nani labda ambaye anaweza akawa kama amenyanyua simu yake na kukupigia kwenye kukupa taarifa?
Mimi aliyenipigia simu kwanza alikuwa ni mdogo wangu, mke wa Nyani Dume, ndo alinipigia simu akaniambia kwamba tuna kikao, maana sasa hivi kuna shirika letu ambalo tumelianzisha la kutoa misaada kwa watu wasiojiweza. Sasa ikiwa inatakiwa tukutane kwenye kikao, na pia Kilozo naye pia ni mwanachama, sawa. Ya. Kwa hiyo waliponipigia simu nikawa nimekuja. Sasa kwenye mazungumzo ya kikao chetu ikaonekana Kilozo hajafika. Maana ndo tayari tulikuwa tunajumuika kwa pamoja ili mbali tuangalie tunapangeje mikakati yetu na tunaanzaje kufanya kitu ambacho tunatakiwa tufanye. Baada ya hapo ndo ikatolewa taarifa kwamba Kilozo amefiwa na babu yake na ambaye atazikwa leo. Ndo mimi sasa kupata taarifa. Maana mara mwisho kukutana na Kilozo tulikuwa tuna ratiba za kuingia location. Alikuwa na movie yake ya siku 5, tulikuwa tuingie location. Sasa mimi nikaa nimebana mambo mengi. Ikalazimu kwamba hiyo kazi nimwambie Kilozo sitoshiriki, atafute mtu mwingine kutokana na siku 5 ni nyingi na isitoshe mimi mwenyewe ni mgonjwa, siko sawa, naumwa. Umeona?
Labda kwa namna ambavyo utakuwa umesikia hapa watu wanazungumza au kulingana na hotuba yenyewe, labda anaweza akawa kama ni babu kwa Kilozo, labda kwa aina gani, upande wa mama, upande wa baba, au ipo vipi?
Yaani kwa hapo mimi mwenyewe sijui, na kwa upande wa hotuba iliyotolewa hapa kwenye msiba nimesikia tu masuala ya magonjwa basi, lakini sijui kama kwa Kilozo ni yupo upande gani, kama ni babu yake kwa upande wa mama yake, kama ni upande wa baba yake, kikweli hilo mimi sifahamu.
Hata wewe pia ufahamu Maria?
Ndio sifahamu, labda Kilozo mwenyewe ndo atatuambia, kwa sababu najua huwezi kuingilia maisha ya mtu, ila tulikuwa tunajua kwamba Kilozo ni mtu ambaye ameishi na babu yake hapa kambini muda mrefu na ndio hivi leo ametuacha. Lakini sasa hatujui ni babu wa upande gani, wa mama, wa baba, hatujui.
Sawa, natamani tuzungumzie kidogo hichi kitu ambacho kipo na kimejitokeza tu ghafla. Asilimia kubwa watu ambao wapo, kunakuwa na wale watu ambao naweza nikasema kama sijui ni wanoko, sijui ni wambea au sijui ni ambao wanapenda tu kuzungumza.
Ni kama wanasema kwamba mbona kama waimbaji sio sana tofauti na waigizaji. Hii labda waga ipo vipi kwanza kiuhalisia? Mnakuwa mnajigawa hivyo au imetokea ghafla kila mtu na majukumu labda mengine ya kifamilia, wengine wanaumwa?
Taswira niliiona hapa kwenye huu msiba wa babu yake na Kilozo imenijengea kitu fulani moyoni, kuonekana kwamba kuna ubaguzi. Wanadai kwamba hapa kwetu kuna umoja wa wasanii hapa kwetu. Mimi kama mimi, kuanzia sasa na kuendelea, hilo jambo nalipinga. Kwa sababu nikija kuangalia kwenye masuala ya mabirthday, wasanii wa kuimba wanakuwa wengi kwenye mabirthday ya usiku ya kukesha wanakuwa wengi, lakini ukija kuangalia kwenye misiba kama hivi wanakuwa wachache sana. Nashindwa kuelewa ni kwa nini. Ina maana swala la umoja wa wanasanaa hapa kwetu, sisemi kwamba mimi na nanilii, nasemea kwamba nachochea kwamba sijui nini, lakini mimi nasema kitu kilichopo kwa uelewa wangu na akili zangu. Mimi napinga hapa kwetu hakuna umoja wa sanaa, hakuna. Nimekataa,
Hakuna umoja
hakuna. Kwa sababu hapa sitegemei Mnyagomani amepata matatizo gani?
kivipi?
Folo amepata matatizo gani? Amekutwa na nini? Haya, wakina wote wamekutwa na nini? Eh? Wakina nani? Tuseme wakina Dogozo wamekutwa na nini? Wakina Feti wamekutwa na nini? Wote wana matatizo. Eh? Haya, alikufa nani? Osmy Poch. Kulikuwa wasanii wangapi? Kulikuwa wasanii wengi tu. Na mimi pia nikiwemo kwa waliokuwepo waliniona.
Waigizaji walikuwa kama wangapi?
Waigizaji mimi niliwaangalia walikuwa ni wachache sana. Walikuwa wengi pale sikuwaona. Na ndivyo hivyo hata hapa waigizaji wa movie nimewaona wengi kuliko waimbaji. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi katikati yetu kuna umoja wa aina yoyote. Mimi
Unatiki?
Ni kweli hakuna umoja wa aina yoyote, lakini vile vile tujue kwamba unapopatwa na matatizo usitegemee labda kila mtu atakuja kwenye shida yako. Asilimia kubwa duniani urafiki ni wa unafiki tu, na sio ule urafiki wa kujaliana wakati wa shida, ndo kama hivi. Lakini kiukweli wasanii wa muziki kwa kweli wametuangusha sana.
Hivi labda ikitokea mtu yoyote labda anajaribu kutafakari au kutafsiri kauli ambayo labda mtakuwa mmeizungumza kwa hapo kwa kusema kwamba labda pengine mtu hawezi akasogea nafasi ambapo labda yeye anakuwa hapati nafasi akipatwa na tatizo, tunaweza tukaizungumziaje? Labda ikitokea mfano Mariam anapata tatizo lakini hana ushirikiano na wengine kipindi wanakuwa na matatizo.
Unajua shida ni moja. Siku zote anasemaga utakaa karibu na yule mtu ambaye yupo karibu na wewe. Mimi binafsi baadhi ya wasanii wengi wa music mimi nawajua, lakini wao hawanijui. Leo hata muite mtu yoyote umfanyie interview, namjua Mariam anayefanya filamu hanijui. Lakini baada ya kufanya hizi nyimbo hizi hapa ndo wengi wameanza kunijua. Kwa sasa unakuta tunajuana sisi watu wa filamu na watu wa filamu tunajua watu wa music, lakini watu wa music hawaumizi kichwa wala fikra wala mawazo yao kwamba tuwajue watu wa filamu. Jamani, tusiwe tu ule ujamaa kwa sababu nataka kwenye wimbo wangu Mariamu aonekane, basi kwenye shida kama hizi tunashindwa kujitokeza na kuwa sio vizuri. Na hapa kuna magrupu ya wasanii na kuna umoja wa sanaa na viongozi wetu wapo. Kama viongozi wapo, kwa nini sasa wasihamasishe watu, jamani fulani kafiwa, wasanii wote tufike kwa wakati tukampe mwenzetu faraja.
Aha,
sasa ngoja kwanza niulize. Ilipotokea msiba wa Osmy Poch, taarifa zilitumwa kwenye magrupu. Haya, isitoshe hapa kwetu kuna grupu la wasanii. Ina maana msiba aloupata Kilozo haukutumwa kwenye grupu kwamba kila mtu kaona. Kuna mtu kakosa MB. Wasanii wote hapa kwetu wamekosa MB. Haya, mimi sina simu kubwa, mbona taarifa zilinifikia na nimekuja. Haya, mimi misiba ya wasanii wa kuimba nipo, wasanii wa kuigiza nipo. Kwa hiyo mimi ndo pumbu la mbuzi, niko mbele niko nyuma, si ndio? Sina kazi za kufanya kwetu, sina majukumu, sina familia. Jamani,
kwa tuna ushauri au tunawachana live? Tuwashauri au tuachane?
Tuachane jamani, wasanii wa music mnatuangusha sana. Hicho mnachotaka kukifanya, mnataka muigawe sanaa ya kambini, na sisi binafsi hatutaki sanaa kambini igawike. Kwa nini Kilozo? Yani hakuna mwanamuziki asiyemjua Kilozo.
Nani ambaye hamjui?
Unaona eh? Na Kilozo yeye sijui ni mtu wa kamati, kiongozi kwenye sanaa hapa kambini.
Ni kiongozi.
Sasa why mko wapi?
Wamepata matatizo.
Mtakuwa tu wa kusambaza makadi ya birthday. Mnataka Mariamu naenda na kila kichangu.
10,000 10,000 twende kwenye mabasi.
Wanaumwa moja.
Nani anaumwa?
Hapana jamani.
Maelfu kumi kumi. Nimepata maaliko hivi ya watu wenye mabirthday. Na mimi sasa hivi sina hela.
Sina hela, sijaenda kwenye sherehe ya mtu yoyote.
Uwakomeshe. Uwakomeshe.
Sina hela. Sina hela. Kwa hiyo aliyeweka nongwa na mimi sikufika kwenye sherehe yake anisamee, lakini kwa sababu msibani ni bure nimekuja. Sina hela.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Bado tupo msibani hapa, tunaendelea kuumia kwenye kusubiri labda muda ambao utafika tuelekee malaloni. Kuna chochote labda cha kuzungumza au tumeshaachana tuachane na hayo?
Eh bwana, mchanike waimbaji wa muziki.
Tunarizika?
Hapa.
Mimi nataka kusema hivi. Kiongozi wetu na ndo nani? Yeye Madini si yupo hapa? Sasa
Alafu pia kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii sijui wameondolewa kwenye kundi. Kizoboy, Nyagoman wameondolewa kwenye kundi la umoja wa wasanii.
wamemtoa wapi?
Hilo halimaanishi wao wasije msibani jamani, waache kusingizia mambo.
Msiba ni msiba. Msiba ni msiba, ni sherehe, kila mtu utampata. Aya, leo amefiwa na nili Kilozo kafiwa na babu yake, kesho Nyagomani ana watoto, ana bibi, ana baba, ana familia. Hatumuombei ubaya kwa sababu hata mimi pia ni mwanadamu.
Wote njia yetu ni Jamani, mimi maramu na wachana, mnijue msinijue, lakini taarifa ndio hiyo.
Sote njia yetu.
Acheni unafiki. Maisha yenu mazishi yetu. Babu yake na Kilozo tulikuwa tumjue, lakini tumekuja kwa ajili ya umoja, kushirikiana na upendo anaotuonesha mjukuu wake. Jamani, hajajizika mwenyewe huyu babu. Wasanii wa music, wekeni brand zenu mfukoni, msiba ukitokea njooni msibani. Acheni kuweka sifa na heshima kwenye
Wanapenda mpaka RIP. Nyimbo ya RIP hamna. Ingekuwa Ngoja kwanza, subiri subiri.
Ngoja.
Nyimbo ya RIP haipo, ndio maana wasanii wa kuimba. Mimi nitoe majibu jamani. Ngoja kwanza nigeuke. Jamani, unaona nitakuwa tuwe mbele tuwe nyuma. Jamani, wale mafansi na mashabiki zetu wanaotufuatilia, mimi ninachoona jamani, kama wasanii hawajaja hapa, kina Nyagomani hawajafika hapa, hatukuimba nyimbo ya RIP. Ina maana wasanii wetu wanakuja kwenye misiba kama kuna nyimbo ya All Stars ya kufa mtu marehemu amekufa. Lakini kwa sababu hapa kwetu sisi mzee wetu amekufa hatukuimba All Stars, ndio maana wasanii hapa hawakuja. Ndio hivyo mama.
Na hata kama jamani hapa hamjaimba na mkufika, endeleeni tu, lakini maisha yenu mazishi yetu.
Lakini si tungechanga eti. Wao wenyewe kama wangekuwa, maana naona ndo kipenzi cha wengi, wasanii wanapenda kuja kwenye misiba mpaka nyimbo za All Stars ziwepo.
Basi waleta kolabo.
Sasa singekuwepo tungechanga 5,000 5,000 kama tunavyochanga 10,000 za mabirthday, tukaimba nyimbo za All Stars pale kwa Speed Beat jamani.
Imba hiyo nyimbo. Ingekuwa nzuri.
Hem, nichanie kwanza kidogo.
Hatuwezi
All Stars ya majonzi. Ya majonzi.
Tupo kwenye watu. Inataka unaimba babu katuacha babu.
Sijafa lakini
Ni babu. Babu ametuacha, nenda salama babu yake na Kilozo. Jamani, mngechanga hela tukaingia tukaimba All Stars madi wa kina Nyagomani.
Yes, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.